Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako Aprili 29 mwaka 2019 amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2019/2020 bungeni jijini Dodoma. Profesa Ndalichako amelieleza bunge kuwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu imepanga kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 426.7 kwa wanafunzi 122,754, ambapo kati ya wanafunzi hao 41,234 ni wa mwaka wa kwanza na 81,520 ni wanafunzi wanaoendelea na masomo. Aidha, amesema bodi hiyo kwa sasa inafanya vizuri na tayari imekusanya mikopo iliyoiva yenye thamani ya shilingi bilioni 128.07 hadi Aprili 15 mwaka 2019.
Bodi ya mikopo imepanga na kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 426 milioni 758 laki 636 617 kwa wanafunzi 122,754, na kati ya wanafunzi hao wanufaika 41,234 ni wa mwaka wa kwanza na wanufaika 81,520 ni wanaoendelea na masomo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia tarehe 15 Aprili 2019, bodi ya mikopo ilikuwa imekusanya mikopo iliyoiva yenye thamani ya shilingi bilioni 128 milioni 76 laki 5 na 10 388, ambacho ni sawa na asilimia 81 ya lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 157.7 kwa mwaka wa fedha 2018/19. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijielekeze kwenye Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume imeratibu udahili kwa wanafunzi waliojiunga na masomo kwa mwaka 2018/19, imefanya ukaguzi kwa vyuo 21 kwa lengo la kuhakiki ubora wake na imefanya maonyesho ya 13 ya elimu ya juu ambayo yalihusisha jumla ya taasisi 75 za ndani na nje ya nchi. Tume ya Taifa ya Sayansi ya Teknolojia na Teknolojia COSTECH. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2018/19 tume imeendelea kufadhili na kusimamia miradi ya utafiti yenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 581. Imewawezesha wabunifu 30 jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 24 ili kuendeleza ubunifu wao. Imeanzisha na kufadhili vituo atamizi 17 vilivyogharimu kiasi cha shilingi milioni 740 kwa ajili ya kukuza na kuendeleza ubunifu. Imewajengea uwezo wa tafiti 57 kutoka vitengo vya utafiti vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Taasisi ya Utafiti wa Afya ya Zanzibar. Imeendelea na ujenzi na ukarabati wa maabara za utafiti za maabara za taasisi za utafiti wa mifugo za Tanga na Uyole na taasisi ya utafiti wa uvuvi ya Sota Musoma. Imetoa fedha kiasi ya shilingi bilioni 1 milioni 771 kwa ajili ya miradi mipya 8 ya ukarabati wa miundombinu ya utafiti. Tume ya Nguvu za Atomiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Nguvu za Atomiki imekamilisha ujenzi wa maabara kwa ajili ya kupima mionzi na nafurahi kuliarifu bunge lako tukufu, mimi ninapoongea na kazi ya kutoa hotuba kwenye bunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko Arusha akiwa anaizindua maabara hiyo ambayo itaongeza ufanisi wa kazi. Tume imesajili vituo vipya 101 kwa ajili ya kuanza kutumia vyanzo vya mionzi. Imepima wafanyakazi 1663 kutoka katika vituo 376 na ilipima jumla ya sampuli 12,628 ambazo zote zilibainika kuwa na zilikuwa ziko salama, hazikuwa na mionzi hatarishi. Vile vile Tume ya Nguvu za Atomiki imefungua ofisi ya kanda ya Ziwa jijini Mwanza na ofisi nyingine ndogo 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nijielekeze katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimefanya miradi ya utafiti 135, kimetoa machapisho 381 katika majarida mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, kimenunua nakala 6,927 za vitabu vyenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 78 ambavyo vimeweka kwenye maktaba mpya na ya kisasa kabisa ambayo imejengwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 2500 kwa wakati mmoja. Kimeendelea na ujenzi wa jengo la ghorofa 5 la wanafunzi na ofisi za serikali ya wanafunzi na mshauri wa wanafunzi, na kimeanza ukarabati mkubwa wa mabweni namba 2 na namba 5 kwa gharama ya shilingi bilioni 4 na milioni 900 ambao utaongeza nafasi za wanachuo 800. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuimarisha mazingira ya vijana wetu kupata elimu ya juu.
Subscribe MCL Digital.